But back to the country, education stakeholders in Taita Taveta, including teachers, parents and students, have been urged to maintain high levels of discipline to improve education standards. Hezron Kimari with more details from Mwatate.
Cases of indiscipline by students in schools and lack of parental cooperation are blamed for poor grades, especially in national schools.
We have so many indiscipline cases za vijana wetu. Tumewachilia, tumeachia mwalimu mkuu, tumeachia board, tumeachia walimu. Kwa nini? Nilikwambia kwamba kila mtu ana wake. Nilitafuta wangu kwa raha zangu, ulitafuta wako kwa raha zako. Wangu ninamdhibiti, dhibiti wako. Principal ana wake.
That mwalimu, as soon as you discover that those elements within these boys, toa shule. Toa shule. Mimi hakuna siku nimetetea mwanafunzi hata amefukuzwa shule in Wundanyi constituency. I will not do it. Because kama mwalimu amegundua huyu mtoto ndo analeta shida, si atolewe shule, shule iende mbele. Kwa nini mtoto mmoja affect watoto wengi hawa?
This year, 2023, our target is 9.55. And that target is achievable. And we are working towards achieving it. All I'm requesting as the chief principal of this school is your support. The students are ready. We expect the parents to support us in ensuring that we get whatever we need. The local leadership to support us.
The stakeholders also agreed to improve infrastructure as over 200 students joined different universities from 2022 KCSEs.
So I think tumekubaliana kwamba hiyo local stream tutaanza kwa hii budget ya 2023-2024 so that tuanze kuleta uwiano na locals hapa.
Napenda kuomba wale ambao ni candidates ambao walifanya mtihani mwaka jana, isikuwe kwamba siku ile unapata matokeo yako ya mtihani ama siku ile watu wamekuja kwa sherehe kama hii ya kukusherehekea, iwe ndio siku yako ya mwisho kanyaga hii shule.
The class of 242 boys, we had 202, which translates to 83.3% going direct to the universities.
This was said during the prize giving day of the best students in the 2022 KCSE, where over 200 students managed to join university. Hezron Kimari, KTN News, Mwatate.
Now, a group of women soldiers on Sunday surprised